Kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga hatimaye azungumza baada ya kufukuzwa kwenye tukio la tamasha la eneo la Turkana hapo awali. Kwenye taarifa hizo na nyinginezo, mpenzi mtazamaji, hujambo na karibu ni kupashe yaliyojiri. Waziri Mkuu wa zamani Raila Odinga katika kikao na wanahabari baada ya kutatizwa kwa hafla ya tamasha ya Turkana aliwakashifu viongozi wakuu kwa kupanga machafuko ambayo yalishuhudiwa. Akiongea kama ilivyopeperushwa na idhaa ya Azimio, kiongozi huyo mkongwe wa upinzani alidai kuwa hahitaji ruhusa kutoka kwa mtu yeyote ili kuhudhuria hafla yoyote nchini Kenya, haswa katika eneo la Turkana ambapo aliweza kuhudhuria, kwani eneo hilo ni msingi wake. Kulingana na Bwana Odinga, gavana wa Turkana alidai kuwa kufahamu ujio wa Odinga, jambo ambalo anahisi lilijadiliwa jana wakati wa mkutano na Rais William Samoei Ruto. Bwana Odinga vile vile alipongeza kamati ya mazungumzo ya kitaifa kwa kufanikisha mazungumzo na serikali ya Ruto ya Kenya Kwanza. Mazungumzo hayo yanadokezwa kumaliza mzozo uliopo kati ya muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya na serikali ya Rais William Samoei Ruto ama ya Kenya Kwanza kuhusu gharama ya maisha, safa za IEBC kufunguliwa na masuala mengine kadhaa. Ndizo taarifa za hivi sasa, nitakuwa narejea na makala mengine zaidi, lakini zaidi kusubscribe.